Mbalimbali, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha jioni ya leo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi kupitia kwenu juu ya bonanza la afya la mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu wanahabari, Kaskazini A Kivunge, eneo la mbele na eneo la nyuma tutafunga matenti, na hospitali yenyewe ya Kivunge itatumika kama ni dharura pamoja na baadhi ya zile operation za ndani. Kwa hiyo eneo ni hilo, na bonanza hili lina kauli mbiu, na kauli mbiu ya bonanza hili inasema afya bora kwa wote ndani ya Zanzibar inawezekana, chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ninawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Wananchi wa mikoa ya jirani ikiwemo Mjini Magharibi na Kusini Unguja na wengine wote ambao wako karibu wanahisi wanao uwezo wa kufika kwa urahisi, nafasi ni yao, tunawaruhusu, hatutawazuia. Waje wachunguze magonjwa, watibiwe, wapate dawa, na baada ya hapo pia kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kiafya wachangie damu. Baada ya kusema hayo, sasa niwashukuru sana sana kabisa waandishi wa habari nanyi kwa kuja kwenu, lakini pia kuja kuchukua hii coverage yetu. Ninawashukuru sana wadhamini wetu wote, PBZ, HIPS, nawashukuru Izmir Pharmacy, nawashukuru sana Jamii Bora Foundation, Ngalawa Hotel and Resort, Azam Marine Company Limited, Wizara ya Afya na Wizara ya Biashara na wengine wote ambao watajitokeza hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Pia kukamilisha taratibu za kiutawala ambazo zingepaswa kufuatwa ili tuweze kutekeleza bonanza hili. Lakini vile vile ni washukuru wenzetu wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, na wao kwa mchango wao mkubwa wa kuweza kutupatia matenti ambayo yatatumika kwa ajili ya wagonjwa na madaktari ambayo yatatumika nje ya hospitali ya Kivunge. Kwa hiyo hayo nayo ni sehemu ya msaada kuhakikisha kwamba jambo hili linatimia. Pia nikushukuruni nyinyi waandishi wa habari. Naamini kazi yenu na mchango wenu ni mkubwa. Utatusaidia kwa watu wengine wengi kuweza kujua nini kitatokea mkoa wa Kaskazini Unguja na wananchi waweze kuhudhuria kwa wingi. Kwa hiyo niwashukuru nyote na wale wote ambao pengine kwa namna moja au nyingine sikuwataja. Tunathamini na kujali michango yenu yote, na bado tunahitaji kama kuna mchango wowote basi watu waje waweze kuchangia. Lakini pamoja na bonanza hili tumefikiria pia tuongeze kitu kidogo ndani yake, ambapo tulisema tuwe na gala dina au chakula na madaktari. Chakula na madaktari ni programu ambayo tumeichomeka ndani ya hili bonanza, ambayo tunakusudia tuifanye siku ya tarehe 11 kuamkia siku ya mwisho ya tarehe 12. Chakula hiki kitakuwa ni chakula cha hisani ambacho tutaomba watu wanunue kadi ambazo zitakuwa ni sehemu ya mchango kwao kupitia bonanza hili. Kwa maana hiyo tutawapatia kadi ambazo zitakuwa zina thamani ya fedha. Chakula kitakuwa kina thamani pengine ya shilingi 30,000 buffet kwa mtu, lakini tutaomba kuwa anayenunua kadi awe na nyongeza mbali ya kile chakula chenyewe. Kwa hiyo nyongeza ile itarudi kwenye huduma hii ambayo tunakwenda kuitoa kwa madaktari wetu wote. Msaada mkubwa sana tumepata kwa wenzetu wa Izmir Pharmacy. Nadhani wote tunaifahamu, ni moja ya pharmacy ambayo ipo maarufu kwa Zanzibar na inafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuingiza na kuuza dawa. Wao wameichukua ile package yote ambayo tumeiweka kwenye bajeti kwa ajili ya dawa ambayo ina thamani ya takriban milioni 36. Kwa hiyo hiyo yote wameibeba, na nadhani tumeona baadhi ya sampuli za dawa walizokuja nazo ni sehemu ya vitu ambavyo watatukabidhi ikiwa ni ishara ya kukabidhi msaada wao huo. Lakini vile vile wenzetu wa PBZ, People's Bank of Zanzibar, benki ya watu kwa ajili ya watu, kwa maana ya Wazanzibari wote ndio benki yetu hiyo, na wao wameweza kutusaidia au watatukabidhi msaada wao hapa wa fedha taslimu zisizopungua milioni 30, ikiwa ni mchango wao kuhakikisha bonanza hili linafanyika vizuri. Kando na wao, Tunayo taasisi inaitwa Jamii Bora Foundation ya Tanzania Bara. Hii ni asasi ya kiraia ambayo kwa kule Tanzania Bara inafanya shughuli mbalimbali. Itajitolea kutoa hao madaktari pamoja na miwani kwa ajili ya wale watakaofanyiwa uchunguzi wa macho pamoja na operation za macho, miwani isiyopungua 5,000 au zaidi. Kwa hiyo kila mwenye shida ya macho anaruhusiwa kuja, atapimwa na akibainika shida yake na kama ina uhitaji wa miwani ataweza kupatiwa miwani bila ya malipo ya aina yoyote. Lakini mbali na hao, wenzetu wa Ngalawa, hoteli ya Ngalawa, na wao wametusaidia maeneo mawili. Moja, kutoa sehemu ya mchango ya wale watu 500 watakaofanyiwa operation ambao wao wametanguliza mchango wa watu 50 ambao ni 10% ya operation hiyo, na kila operation inagharimu karibu 80,000 ya macho, kwa maana hasa ya watoto wenye watoto wa macho. Lakini vile vile wametusaidia kulaza madaktari 36 kati ya madaktari 65 wanaotoka Tanzania Bara bila ya gharama yoyote, ikiwa ni sehemu ya mchango wao kwa muda wa siku zote 5 ambazo tutakuwa na zoezi hili. Vile vile tunawashukuru pia wenzetu wa Azam Marine Company Limited, na wao watatusaidia kuwasafirisha madaktari wale bila ya gharama yoyote kutoka kwetu, ambao kati ya hao wastani wa madaktari 65 watatoka Tanzania Bara na madaktari 35 kutoka Zanzibar. Wataungana mahali pamoja kwa kuhakikisha kwamba wanatibu wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na mikoa ya jirani. Hivyo niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na mikoa ya jirani, wale wote wenye changamoto mbalimbali za afya wajitokeze kwa wingi kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 12 kuja kupimwa kwa maana ya kuchunguzwa na kupatiwa matibabu na hatimaye kupatiwa dawa bila ya malipo yoyote. Tumewaita hapa mbele yenu kwa lengo la kuzungumza nanyi ili mtufikishie taarifa hizi kwa wananchi. Dhamira yetu kuu ikiwa ni kuja na tukio moja kubwa la aina yake katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Kama tunavyofahamu kwamba serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya afya. Mageuzi hayo yapo kwenye miundombinu. Katika mageuzi yaliyofanywa nchi nzima, kwa maana ya ujenzi wa hospitali 10 za wilaya na ujenzi wa hospitali moja ya mkoa, katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja tumepata hospitali 2 za wilaya: hospitali ya wilaya Kaskazini B Unguja iliyoko Pangatupu na hospitali ya wilaya Kaskazini A Unguja iliyopo Kivunge. Hivyo ni wajibu wetu kama serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba kwanza wananchi wanafahamu juu ya uwepo wa miundombinu hiyo, lakini pili wanaitumia na kwa wakati miundombinu hiyo. Katika kufikia azma hiyo, mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeanzisha bonanza la afya la mkoa wa Kaskazini Unguja. Bonanza ambalo linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, ambapo linatarajiwa kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Bonanza hilo linakusudia kuchunguza magonjwa pamoja na kutibu wananchi wasiopungua 10,000 kwa muda wa siku 5. Wananchi hao watapata fursa ya kuchunguzwa maradhi mbalimbali yakiwemo macho, pua, meno, masikio, ngozi, mabusha kwa wale ambao wana mabusha watafanyiwa operation, na macho wanatarajiwa kufanyiwa operation wananchi wasiopungua 500. Kadhalika tunataraji katika bonanza hilo kufanya zoezi la utoaji wa damu kwa maana ya uchangiaji wa damu salama wa uniti zisizopungua 3500 kwa muda wa siku 5. Hivi tumeweka ndimi eh? Tulikuwa tumepindua meza.
Lazima Faruk, mbona umependa na nini? Mbona kila kidogo unaweka
388,250. Nashukuru baba, nimepokea. Asante sana. Dr. Gora,